Kwenye kile kinachoendelea pale Israel, hii hapa ni hotuba ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Naomba tuisikilize sote kwa utaratibu na kwa usikivu mkubwa zaidi. Sisi tumekiweka kile ambacho Bwana Netanyahu amekiwasilisha kwa wananchi. Netanyahu alisema miaka 70 tu iliyopita Wayahudi walichukuliwa kwenda kuchinjwa kama kondoo. Miaka 60 iliyopita hakuna nchi, hakuna jeshi. Nchi saba za Kiarabu zilitangaza vita dhidi ya dola hiyo ndogo ya Kiyahudi saa chache tu baada ya kuundwa kwake. Tulikuwa Wayahudi 650,000 dhidi ya mamilioni wengi katika ulimwengu wa Kiarabu. Hakukuwa na IDF yenye nguvu, vikosi vya ulinzi vya Israel. Hakuna jeshi la anga lenye nguvu la kutuokoa, bali ni watu wa Kiyahudi wajasiri wasio na mahali pengine pa kwenda. Lebanon, Syria, Iraq, Jordan na Egypt, Libya, Saudi Arabia zote zilishambuliwa kwa wakati mmoja eti. Nchi ambayo Umoja wa Mataifa ulitupa ilikuwa ni jangwa la asilimia 65 tu. Miaka 35 iliyopita tulipigana na majeshi matatu yenye nguvu zaidi katika Mashariki ya Kati na tukayafagilia kwa siku 6. Tulipigana dhidi ya mapigano mbalimbali ya nchi za Kiarabu ambayo ilikuwa ni majeshi ya kisasa na silaha zenye Soviet, na sisi daima tumewapiga. Leo tunayo jimbo, jeshi, jeshi la anga lenye nguvu, uchumi wa hali ya juu na mauzo ya nje yenye thamani ya mabilioni ya dola. Intel, Microsoft, IBM na kampuni nyingi za kiteknolojia ya juu hutengeneza bidhaa za kisasa nchini Israel. Madaktari wetu hupokea tuzo kwa ajili ya utafiti wa kimatibabu. Tunafanya jangwa kuchanua na kuuza machungwa, maua na mboga kote ulimwenguni. Ni hotuba ya Israel Netanyahu. Anaendelea, anasema Israel imetuma satelaiti zake angani, satelaiti 3 kwa wakati mmoja. Tunajivunia kuwa katika daraja sawa na Marekani ambayo ina wakazi milioni 250, Urusi ambayo ina wakazi milioni 200, China ambayo ina wakazi bilioni 1.3, Wazungu, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani yenye makazi milioni 350, nchi pekee ulimwenguni kutuma vitu angani. Na kusema kwamba miaka 60 tu iliyopita tuliongozwa, tukaaibishwa na kukosa matumaini, na tumepitia magofu ya uvutaji sigara ya Europa. Tumeshinda vita yetu hapa Israel bila chochote. Tulijenga empire yetu ndogo bila chochote. Lakini akaendelea zaidi na kusema Hamas ni nani wa kunitisha? Ili kunitisha, unanichekesha. Pasaka iliadhimishwa. Tusisahau Pasaka ni nini. Tuliokoka kwa Farao, tulinusurika na Wagiriki, tuliokoka Warumi, tulinusurika kwenye mahakama ya kidini nchini Uhispania, tunayo mauaji nchini Urusi, tulinusurika na Hitler, tulinusurika na Ujerumani, tukanusurika kwenye mauaji ya Holocaust, tulinusurika na majeshi ya nchi 7 za Kiarabu, tukanusurika na Saddam, tukanusurika na maadui waliopo. Fikiria wakati wowote katika historia ya mwanadamu. Anaendelea kwa kusema katika hotuba yake hiyo kwamba wacha tukumbuke. Fikiria juu yetu, kwa ajili yetu watu wa Kiyahudi. Fikiria wakati wowote katika historia ya mwanadamu kwamba hali haijawahi kuwa nzuri, basi tukabiliane na ulimwengu. Wacha tukumbuke mataifa yote, himaya au tamaduni zote ambayo wakati fulani alijaribu kutuangamiza haipo tena leo, tungali tunaishi. Misri, Babel, Wagiriki, Alexander wa Makedonia, Warumi. Kuna mtu bado anazungumza Kilatini siku hizi? Anatuacha na maswali hayo. Lakini vipi kuhusu Reichi ya tatu? Na akasema tuangalie watumwa wa Misri, watu wa Musa, taifa la Biblia bado tupo hapa, na Kiebrania bado ni lugha rasmi ya jimbo la Israeli leo. Tangu wakati wa Biblia na sasa, Waarabu bado hawajajua, lakini watajifunza kuwa kuna Mungu, mradi tu tunahifadhi utambulisho wetu, tuko milele. Katika hotuba yake hiyo anamaliza kwa kusema, basi tuseme kwa kutokuwa na wasiwasi, sio kulia, kutoogopa, mambo ni sawa hapa. Bila shaka angeweza kuwa bora. Hata hivyo, usiamini vyombo vya habari, hawakuambii mambo mengi mazuri kuhusu Israel. Sherehe zinaendelea kufanyika katika Israel, watu wanaendelea kuishi, watu wanaendelea kutoka, watu wanaendelea kuona marafiki, wengine wanadai ari yetu iko chini. Ili iweje? Na swali hilo ni kwa sababu tu tunaomboleza vifo vyetu huku adui zetu wakifurahia damu iliyomwagika na vita. Ndio maana tutashinda. Mwisho, Mungu wa Israel aliziumba mbingu na nchi. Mlinzi wa Israel hasinzii wala kulala. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hiyo ni sehemu ya hotuba ya kwake Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Tunaiunganisha na vita inayoendelea kwa sasa dhidi ya Palestina na yote yanayotokea Gaza, lakini kuhusishwa kwa Hamas na mambo mengine mengi ikiwepo jeshi la Delta kutoka Marekani kuingia katika nchi hizo. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe, asante na kwaheri. Je, hotuba hii inatufundisha nini?